والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا رسوله الداعي إلى رضوانه، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أحبتي في الله، يقول عليه الصلاة والسلام: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت، أو كما قال. Basi ndugu zanguni watukufu, leo hii insha Allahu taala, ambaye ni Jumaa, tutakumbushana kulingana yale nimepitia na lugha ya Kiarabu katika hii khutba. Ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila moja ameijalia dunia hii umri fulani. Ikiwa umri yako 25 ama 30 ama 40 ama ikuwe zaidi. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, je, si tumepeana kila mmoja yenu umri ya kutosha, ambaye yule ambaye anaweza kujikumbuka katika ile umri, Mungu anasema ako na nafasi ya kujitendea matendo mzuri, kwa sababu kila mmoja atauliza siku ya Kiyama, lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'i khisal. Mja hatatingika siku ya misho, siku ya Kiyama, akiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka aulizwe swali manne. Katika hizo maswali Mungu atakuuliza, hii umri nimekujalia umefanya nini? Umejitendea matendo mzuri? Umejitanguliza amali vizuri? Au wewe ushamaliza hii umri nilipeana katika maasi, katika dhambi? Mungu atauliza Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inatubidi kila mmoja akae tayari, akae jonjo, amejitangulizia nini. Katika hiyo athar, Umar ibn Khattab anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, nyinyi mujihisabu kabla hesabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakuja. Kivipi? Lazima wewe ukae kando upige hesabu. Vile wakati ambapo wewe unakuanga mtu ya biashara, lazima utapiga ile hesabu. Umepata faida kiasi gani? Umehasarika nini? Lazima upige hesabu ili uendelee na hii biashara, na kama hakuna faida yoyote bali ukapoteza rasilimali, ufunge duka. Sasa hiyo ndio Umar ibn Khattab radhiallahu anhu anatuhimiza, ukae kando. Wiki hii nimetanguliza, nimesali sala ya jamaa pamoja na waumini mara ngapi? Nimekosea mara ngapi? Umefanya wema kiasi gani? Na umefanya dhambi na maasi kiasi gani? Hiyo ndio hisabu, ili wakati yoyote utapata kuna kasoro katika ibada yako unajirekebisha. Kuna kasoro kufanya mambo ya maasi, umefanya kiasi fulani, unatubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Leo wewe iko na afya, kesho utagonjeka. Leo wewe iko na mali, kesho utakuwa maskini. Leo wewe ni barobaro, kesho utazeeka. Leo wewe iko na cheo fulani, kesho utakuwa bila cheo. Wangapi walikuwa juzi juzi, walikuwa rais, walikuwa wafalme, wakati hii wako wapi? Wengine wameondoka na maasi tupu na hawajawahi kutenda katika hiyo umri na nafasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wafanye ibada fulani na fulani.
Tubu ila Allahi jamia. Waislamu wakati hii ile kitu wamesahau ni kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila mmoja anaweza ona ya kuwa yeye ndio mambo yote, yeye ndio anamcha zaidi Mwenyezi Mungu kuliko wengine. Hali si hivyo. Wala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, msijitakase, wacheni kujitakasa, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndio anajua zaidi yule anamcha, yule anaogopa kweli kweli. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekujiwa na mtu mmoja, ameuliza swali, mata saatu ya Rasulullah? Anauliza swali, anasema saa ya kiyama itakuwa lini? Kwa sababu sisi tunaelezwa ndani ya Quran, inna saata la atiya yasalunaka ani saati kaannaka hafiyun anha. Masuali imekuwa mingi, imekithiri mno, watu wanauliza Mtume alayhi salatu wasalam. Huyu ndio miongoni yao. Sasa anauliza nini? Mata saa, saa ya kiyama ni siku gani? Hebu nieleze, lipe ufafanuzi. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam anasema nini? Anaambia, madha a'dadta laha, wewe unaniuliza siku ya mwisho ni siku gani, lakini wacha nikuulize swali, wewe umetayarisha nini? Siku ya kiyama, siku ya mwisho lazima itafika, lakini wewe umetayarisha nini? Naulizwa hiyo swali. Basi akajibu anasema, ma a'dadtu laha min kathrati siyamin wala sadaqatin wala salat walakinani uhibbu llaha wa rasulahu. Mimi sikutayarisha sala mingi wala kufunga somo ya sunna wala sadaka mingi, hizo zote mimi sijatayarisha, isipokuwa mimi nimependa Mwenyezi Mungu na mtume wake, hii ndo nimetayarisha. Maana ya kupenda Mwenyezi Mungu na mtume wake ni nini? Ina maana mimi nashukua maamrisho ya Allah na mtume. Mimi ya mtume sijawahi kuonekana mahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniambia ujitenge. Mahala yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenizuia nisiende, mimi sijawahi kuonekana. Na mimi ndio nafata sunna yako alayhi salatu wasalam sawa sawa. Hii ndio nimetayarisha. Ni binadamu inaweza patikana kasoro, naweza patikana dhambi, lakini mimi napenda mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yule amependa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima iko na alama, kuna dalili. Mvua iwezi enyesha namna hiyo bila kuja mawingo. Kwa hivyo dalili yako wewe weka mbele ya Mwenyezi Mungu, nyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu, yale ulitanguliza Mungu yote atawacha kama ni dhambi. Maisha yako usikate tamaa kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije kusema mimi sitawachiliwa yale dhambi nilifanya. Bora ukuje na tauba, bora baada ya wewe unatubu usirudi katika ile maasi na dhambi. Wakati kama hii, hasa vijana na wasichana wale wanafaidika kutokana na ile wakati yao na umri yao ni wachache sana, kusema kweli. Baadhi ya watu wanakesha baada ya Isha mpaka saa 8 ya usiku, mpaka saa 9 ya usiku, kuangalia tu kitu gani inaendelea katika ile YouTube, nini inaendelea katika mtandao, kitu gani inaendelea katika internet. Si inakuanga namna hiyo? Mtu nalala saa 8, saa 9:30, na sala ya fajri haiko mbali, na adhana ya kuanza haiko mbali. Yeye nalala tena ataamuka saa 6 bila kusali fajri. Iko ama hakuna? Iko. Internet.
Internet ni nini? Si munajua? Kuna mtu hajui. Internet ni kuingia, net ni ile net ya umbu. Tafsiri ya internet ni hiyo. Ina maana wewe uingie katika neti, tayari ushaingia katika nini? Matego. Basi kama umeingia katika matego, we tayari umetegwa, unafanya maasi yote katika ile net ulioingia, ama si hivyo? Hiyo ni hatari. Na ukiweka katika hiyo mtandao, katika ile internet ama TikTok, kitu yoyote ambaye ni dhambi, ujue itaandikwa hata baada ya kifo yako itaandikwa. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Katika suratu Yasin Mungu anasema nini? Sisi tunaandika athari yao, tunaandika nyoyo zao. Iko na maana mingi sana. Kwa hivyo ndugu zanguni, waulama wanasema yoyote amewacha nyimbo fulani juu ya hii dunia na mabaya fulani, basi atakapokufa kabla ya kurudi toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wanachuoni wanasema hayo dhambi yake itaendelea mpaka siku ya Kiyama. Si hiyo mambo ni hatari sana. Ayuha nnasu tubu ila rabbikum wastaghfiruhu fa inni atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra wa fi riwayatin fa inni atubu ilayhi fil yawmi 100 marra. Mtume alayhi salatu wasalam anasema, enye watu, murudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na muombe musamaha na mufanye istighfar kwa nyingi, kwa sababu mimi mwenyewe mtume narudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku moja mara 70, zaidi ya mara ya 70. Riwaya nyingine inasema mi'ata mara, mara 100. Kwa nini sisi tusitubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na kitu moja tusiogope, mtu asiogope kitu ambaye inaitwa kifo. Mtu asiogope. Kama kwa mfano sahi malakul maut tu akuje, si tunajua ile malaika inaitwa malakul maut. Ni yule kazi yake ni kutolewa roho peke yake, hana kazi ingine. Kwa mfano wakuje hapa kwa Waislamu wa Syokimau, kwa hii misikiti haswa, aseme mimi nimetumwa kwenu, watu ambao walisali khutba kwa hii msikiti, yoyote ambaye ako tayari sahi mimi nitoe roho yake, na aseme nani ako tayari, wangapi wangeinua mkono waseme mimi niko ready kukutana na Mwenyezi Mungu, ni wangapi? Ujue utaenda nyumbani, umesali khutba, ndio malakul maut amekuja. Baada ya sisi tumetoa salamu, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ameongea. Nani iko tayari? Hakuna, hakuna mmoja wetu atainua mkono aseme mimi niko tayari. Basi atauliza swali lingine, sasa kama hamuko tayari, munatakaje? Kila mmoja angeomba abatiwe nafasi ya maka moja ama maka mbili. Hata haitakosekana mtu naomba nafasi maka 20 jao. Basi inabidi atupatie hiyo nafasi ya maka moja. Sasa wewe kwa nini unaomba hiyo nafasi ubatiwe na malakul maut? Ama umebatiwa miezi moja, ulimambiwa hiyo maka mbili ni mrefu sana, ni mingi sana, umebatiwa ngapi? Miezi moja. Kwa nini unaomba hiyo nafasi? Ili kama kuna mtu yoyote ambaye anakudai umrudishie hiyo deni yake. Kama kuna mtu yoyote umekosea uombe msamaha. Kama dhambi yoyote ulifanya ufanye istighfar. Basi wewe inakubidi ufunge firago, utizame misikiti, ukae hapo misikiti.
Na upatie watoto yako yote pesa ama chakula ambaye watatumia kwa muda miezi 2 ama zaidi. Sasa wale marafiki yako wamekukosa, ili fulani iko wapi bana? Kwa nini duka yake imefungwa? Kwa nini mimi naona kwa duka yake mwingine hiyo mtu mimi sijaona? Sasa lazima unapashwa habari hiyo mtu bana amepatiwa muda ya miezi 1 na malakul maut, ako kufanya bidii, analilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameamua ya kuwa miezi 1 hiyo hatatoka kwa misikiti. Kwa nini tusifanye saa hiyo bidii? Saa hii kwa nini hata mtu hawezi kaa kwa misikiti hata dakika 10? Si nimekuwa ngumu? Imekuwa ngumu. Kwa hivyo kitu moja tufanye bidii ni nini? Wewe kama utaweza kuja misikitini, si inaadhaniwa mara 5, wewe fika misikitini ikiwa muadhin hakuadhini, ufike kabla dakika 5 msikitini. Sali jamaa, wewe ingia kabla ya watu msikitini, badala unaingia sokoni kabla ya watu. Utoke kwa misikiti misho ya watu, badala wewe unakuja misho ya watu na unatoka kabla ya watu. Hiyo si ni hatari? Kwa hivyo tubadilishe juhudi na bidii yetu. Kwa hivyo nitaikoma hapa. Ala sallu wa sallimu ala khatamil anbiya wal mursalin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati ashabi Rasulillah wa an at-tabi'ina wa tabi'i at-tabi'ina bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da' ad-din waj'al hadha al-balada aminan mutma'innan wa sa'ira biladil muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik wa ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atik. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya dhal jalali wal ikram ya azizu ya hakim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum rahimakumullah.